Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Nitakuwa na somo linasema maombi yenye nguvu ya kupokea, sio ya kuomba. Kuna watu wengi wana imani ya kuombewa, wana imani ya kuomba, hawana imani ya kupokea. Sasa leo maombi yenye nguvu ya kupokea, utapokea kweli kweli. Labda nikwambie kwa nini watu wananiita mchawi. Tunabatilisha vitu vyao, tunatangua mambo yao. Kile walichokikusudia dhidi yako hakifanikiwi. Sasa mchawi mkuu ni Mungu. Yaani Mungu ni zaidi ya wachawi, Yesu ni zaidi ya wachawi. Na tunapolitumia jina la Yesu, maombi yenye nguvu ya kupokea, tunapokea. Leo utapokea zaidi. Leo utapokea zaidi. Sisi hatuhubiri historia. Hapa tunahubiri kwa vitendo, baadaye tutafanya, tutaomba, alafu tupokee. Ukija hapa tarajia kupokea. Usitarajie kuombewa, tarajia kupokea. Imani yenye nguvu ya kupokea. Kama wewe una matarajio ya kupokea, utapokea. Haijalishi ni muda gani ambao umeuchukua kwa ajili ya lile tatizo lako, utakwenda kupokea zaidi. Haleluya. Mimi siwezi kusema mambo ambayo Mungu amefanya. Ni mambo mengi ya kushangaza. Mpaka mimi wakati mwingine najiuliza, mimi ni mimi au? Katika maisha ya kila mtu anatamani kuona mambo mengi mbalimbali yatokee. Hata wewe hapo una mipango yako, una malengo yako, una maono yako, una ndoto zako, unatarajia na unatamani mambo yatokee. Hakuna mtu ambaye anaishi duniani bila matumaini, bila matamanio katika Mungu kuona anatenda. Kila mtu anatamani kuona mambo yanatokea. Unajenga nyumba, unatakiwa iishe, uhamie. Unatamani jambo lako litokee. Unawaza kufanya biashara, uhakikishe biashara hiyo inafunguka, inafanikiwa, na unaona kila kitu unachokitamani kinatokea. Unalima shamba, unatamani uvune. Hayo ni matokeo ya kutarajia. Nguvu au maombi yenye nguvu ya kupokea. Mengi ya mambo haya yako nje ya uwezo wetu. Kila mtu imempasa kujitahidi kuhitaji msaada wa kimungu au msaada wa Mungu au watu wengine. Kama ambavyo mimi Mungu alinituma hapa, nikakubali kuja kuleta ujumbe wa habari njema, na ulipoiamini hiyo habari njema ambayo imetoka kwa Mungu, basi ukapata msaada wa karibu juu ya hitaji lako. Kila mmoja hapa ana matarajio ya kupokea zaidi. Kama nilivyosema, maombi yenye nguvu ya kupokea zaidi. Utapokea wewe, sikiliza moyoni mwako, neno linasema nitapokea zaidi. Amen. Wangapi wako tayari kupokea zaidi? Na naweza nisifundishe sana, wala nisihubiri sana, wala nisiombe sana, ila nguvu ya kupokea iliyoko ndani yako ndio itakayosababisha yale uliyoyatarajia yatokee kwenye maisha yako yatatokea. Watu wengi wanadhani maneno ndio yanayoleta majibu. Sio maneno, ni imani iliyoko ndani inaitwa nguvu ya kupokea, sio nguvu ya kuomba. Kuna watu wana nguvu za kuomba lakini hawana nguvu za kupokea. Leo uwe na nguvu ya kupokea kila ambacho unakitarajia. Haleluya. Wana wa Mungu, nadhani mmeshaanza kumjua Mungu ambaye niliwaletea. Mmeshaanza kumjua Mungu ambaye niliwaletea kwenu. Mungu wetu hatumii nguvu za kibinadamu wala hatumii nguvu za kimwili.
Anatumia neno lake ili mradi usikie neno moja, na hilo neno moja litakuponya kwenye maisha yako. Sio maneno 1000. Mungu anataka maneno machache, na anasemaga maneno machache. Ukisoma Biblia ina maneno machache, lakini kwa ajili ya ulimwengu wote, ili mradi uamini neno moja linalotoka kwa Bwana litakupa kupokea zaidi. Sema leo nitapokea zaidi, sio kupokea. Haya ya. Usiishie kupokea, sema nitapokea zaidi. Haleluya. Kwa hivyo mambo mengi tunayotarajia yatokee yako nje ya uwezo wetu. Tunahitaji msaada wa Mungu na pia tunahitaji msaada wa watu ambao Mungu anawatumia kwa ajili ya kazi hiyo. Haleluya. Mara nyingi tunaweza tukagundua ya kwamba ni vigumu sana kutegemea misaada ya watu ili kutimiza mahitaji yetu ya kila siku. Kuna watu ambao wameweka matumaini, mategemeo kwa watu, lakini Mungu ndio namba moja ambaye tunahitaji kumtegemea na pia kumtumaini katika kila hatua kwa mahitaji yetu ya kila siku, yawe madogo yawe makubwa, ili mradi uweke tumaini kwa Mungu, uweke mategemeo kwa Mungu. Leo atatupa nguvu ya kupokea zaidi, atatupa nguvu ya kupokea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Njia rahisi ya kujua jinsi ya kumtegemea Mungu ni kujipanga vizuri na Mungu wetu ambaye yeye ndiye aliye kwenye kiti chake cha enzi. Kupitia yeye anaweza kukuinua na pia anaweza kuwainua watu mbalimbali kwenye maisha yako ili kuja kuingilia kati juu ya zile haja ulizonazo au shida ulizonazo ili waweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hapa hata tukiwauliza mlikujaje hapa Kahama, wengine hata hamjui, hata mimi sijui. Vitu vingi ambavyo Mungu amevifanya tunashangaa vimekuwepo, tukadhani pengine ni ujanja. Hakuna aliye mjanja mpendwa, hayupo, ni Mungu peke yake. Hata uponyaji unavyofanyika hakuna mtu anayejua. Nimeona wagonjwa wengi ambao nimekuwa nikiwaombea hapa. Kuna msemo wa Kiingereza unasema slow but sure. Bwana Yesu asifiwe. Slow but sure, yani ni pole pole lakini una uhakika. Na kwa Mungu tuna uhakika, hata kama ni pole pole, lakini utapona, lakini utafunguliwa, lakini utapokea zaidi pole pole. Haihitaji nguvu wala makeke. Makanisa mengi mnayoyasikia yamekuwa maduka ya kuuza vitu, na muda mchache pengine mtasikia nabii mmoja atakuja au mtume atakuja na matrela ya magari ya maji yamewekwa picha yake, mafuta na kadhalika, na watu wasiokuwa na akili watakwenda kuyanunua. Nguvu za Mungu sio kitu material, sio vitu, ni neno lake. Na kinachoweza kusababisha matokeo ni wewe kutarajia mambo makubwa kutoka kwa Mungu, sio kutarajia vitu. Ni kweli tunaweza tukapata ufunuo tukatumia vitu, lakini si kila siku tunaweza tukatumia vitu. Nguvu au maombi yenye nguvu ya kupokea ndio atakayosababisha upokee zaidi. Ninaona leo kuna watu Mungu atawapa zaidi. Ninaona watu leo Mungu atawapa kupokea. Mimi sijui hitaji lako, na ndio maana sihitaji uniambie stori za maisha yako. Sihitaji kusikia ugonjwa wako ulianza wapi, kwa sababu mimi sio daktari wa mwili, wala mimi sio Mungu niliyekuumba. Mimi ninachotakiwa ni kukuambia ni jinsi gani utaweza kupokea majibu ya hitaji lako, na hayo majibu ya hitaji lako yanategemea neno la Mungu, na utakapoliamini neno la Mungu ndilo litakalosababisha maombi yako yenye nguvu ya kupokea zaidi, sio mimi. Watu wengi wanaweza wakaweka matarajio kwa Watu wengi wanachelewa kwa sababu wanaweka mioyoni mwao wachungaji badala ya kuweka neno la Mungu na Mungu mwenyewe. Mpe Mungu nafasi kwenye moyo wako na imani yako ya kutarajia kutoka kwake iwe ndani ya moyo wako ili Mungu aweze kufanya zaidi. Haleluya. Sasa utaniambia sasa, kama tusipokupenda wala tusipokuweka mioyoni na wewe ndio kiongozi wetu. Hapana. Mweke Yesu, mliweke neno lake, ndiye atakayetenda. Mtachelewa mno. Amen. Mimi Mungu ameniinua kwa ajili ya kuja kukusaidia, lakini sio sehemu ya msaada, ila Mungu ndiye ameleta msaada kupitia mtu, na mtu huyo hana uwezo wowote ndani yake kukusaidia, ila Mungu aliyeko ndani yake ndiye anayeweza kukusaidia. Amen. Nafikiri mnaelewa sasa. Mmeelewa kidogo. Kwa hiyo Mungu anaweza kuinua watu mbalimbali kwenye maisha yako ili waje kukusaidia. Mungu anaweza kuinua hata kunguru. Ukisoma habari za Eliya, Eliya alimkimbia mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Yezebeli, mke wa mfalme, na akajificha kwenye pango. Na alipokuwa amejificha kwenye pango, Mungu akamuuliza, unafanya nini Eliya? Akamwambia, nimejificha kwa sababu wameua manabii wote, nimesalia mimi. Mungu akamwambia, kuna manabii 7,000 wasiomwinamia Baali, sio wewe uliyesalia. Mungu akamwambia, inua macho yako uangalie ndani ya kilima, uangalie manabii wangu wanavyoomba, walivyokaa wanasujudu mbele za kilima pale. Mungu akamwambia, ondoka, ninakutuma, bado una safari ndefu. Akatembea kwa mguu kwa umbali mrefu, njaa ikamuuma, akakaa chini, akapigwa jua. Mungu akaotesha mtango ukawa kivuli chake. Akaanza kujisikia ahueni kwa sababu ya kukimbia, kuogopa kuuawa. Nabii aliyeua manabii 450 anamuogopa mwanamke mmoja. Nataka kuambia nyinyi wanawake ni hatari. Wanawake ni nani? Mke wa mfalme anasema ama zake ama zangu. Nabii aliyeua manabii 450 wa Baali anamkimbia mwanamke huyu. Sasa kwa nini asingetumia hiyo nguvu ya kumrudia yule mwanamke? Wakati amekaa kwenye ule mtango, akaanza kusikia kaubaridi, kivuli, ile nguvu zimeanza kurudi. Wakati anawaza nile nini, Mungu alimwambia utakunywa maji ya mto Kishon. Akaanza kunywa kale ka maji, kakamtia nguvu. Baada ya muda kunguru akaja na mkate na nyama ameweka juu ya jiko. Sasa kunguru aliwezaje kubeba hilo jiko na nyama na mkate? Hiyo ni akili ya Mungu. Nafikiri hata wewe hujui na mimi sijui, na wala sina sababu ya kujua, kwa sababu Mungu hajaeleza jinsi gani ilivyokuwa. Kila ambacho Mungu hajasema tukijue, hatuna sababu ya kutaka kukijua. Wewe amini kwamba Mungu anaweza akainua kunguru akakulisha. Wewe amini kwamba Mungu anaweza akatumia kunguru akaleta msaada kwako. Mungu akamwambia bado una safari ndefu, kula hicho chakula alafu anza kutembea uende. Akalishwa. Eliya akasahau kwamba Mungu alimwambia aende. Akaburudika hapo. Kama wewe ambavyo umekaa, Mungu anakulisha, anakunywesha, unasahau kufanya kazi yake. Biblia inasema Mungu akatuma buu. Buu ni aina ya viwavi, wakautafuna ule mtango, lile shina. Baada ya muda akaona linaanza kukauka, anasema kitu gani kilichokausha mtango wangu ambao ulikuwa unanipa kivuli, ninalala hapa napumzika, sasa umekauka. Mungu anamwambia ondoka, sijakutuma ukae kwenye mtango. Nimelipanda mimi nilile mtango kwa siku moja na ninalikausha kwa siku moja. Akakausha. Mkate ukakoma, kijito kikakoma, maji ikakauka, akaanza safari. Sasa huko mbele hatujui alikula nini. Kwa hiyo Mungu atainua watu, hata kama ni kunguru.
Kuna siku moja tuliomba maombi ya kuwaombea watu muhimu kwenye maisha yetu. Hawakuja. Walikuja wajaja. Alafu kama walikuja, hujawahi kuja kushuhudia ukasema tuliomba maombi siku fulani kwamba Mungu atuletee watu muhimu kwenye maisha yetu. Tulikuja tukuja. Haukuja kushuhudia. Watu walikuja. Kuna vitu umevipokea lakini hutaki kusema. Mungu akubariki. Endelea na moyo huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida ya Mwemezi, yeye akipiga anapuliza. Mungu anaweza kuinua kunguru. Mungu anaweza akainua hata mawe. Kunguru ni watu ambao walikuwa wanakusumbua kwenye maisha yao, ambao utarajii kwamba siku moja wanaweza kuwa marafiki. Mungu anaweza akainua mawe yaliyokuwa yanakukwaza vidole, unang'oa kucha. Kesho Mungu anayainua hayo mawe yawe msaada kwako, sio ya kukwaza tena visigino. Mungu anaweza kuinua hata malaika usiowaona, lakini ukashangaa msaada umekuja. Na leo Mungu amemuinua mtu katikati yako ili upokee mahitaji yako na Mungu aweze kutenda zaidi, kupokea zaidi. Sisi hatuna haja ya kuomba Mungu alete malaika watupiganie. Sisi kama ni watoto wa Mungu, Mungu anajishughulisha na mambo yetu na anatujua kwamba tuko hapa. Kila mmoja aliye na hitaji, wewe umeokoka hujaokoka, lakini ili mradi umesikia moyo wa kuja kwenye nyumba yake, ili uje usikie sauti yake, ili upate kupokea zaidi. Hamjaelewa? Haleluya, hamjaelewa? Mungu anaweza akatuma malaika wakaja kukupigania. Kesi inaweza ikainuka mtaani, lakini ukashangaa watu wengine baki ambao wajui wakaja kukutetea. Mimi siku moja, ngoja niwape ka story fulani. Nilikuwa meneja wa kampuni kule Tabora. Bosi akawa amesafiri, ameenda Dar es Salaam, akasahau wafanyakazi. Sasa nikawa napiga simu hapatikani, wafanyakazi wananidai, na mimi ni mdogo, nilikuwa na miaka 22 nikiwa meneja wa kampuni hiyo. Sasa nikazungumza na shemeji yake, nikamwambia kwa nini tusitoe bandali moja? Zamani unajua bandali moja ungeweza kulipa mishahara ya watu kama watano sita. Tukauza bandali mbili, tukalipa wafanyakazi. Bosi alipokuja akasema, aliyekutuma uuze bandali zangu za bati ili ulipe mishahara ya wafanyakazi nani? Akanipeleka polisi, kaandikisha kesi. Nikalala, na mimi nilikuwa bado mgeni, sina hata watu. Asubuhi yake napeleka mahakamani, mtu hata wakuja kunitetea. Wakati mimi nimekaa, mtu mmoja akanichungulia dirishani. Aliwahi kunikuta kwenye ile kampuni, ni mtu wa kusini Tunduru, anaitwa Ndonde, alikuwa Tabora pale. Akasema, Mwemezi, kuna nini? Nikamwambia, nataka mdhamini. Akasema subiri. Akakimbia akaenda akaleta kadi yake ya tano. Bwana Yesu asifiwe. Wakanidhamini. Yule bosi akashangaa, aliyemtoa nani huyu? Maana nilitaka nimkomeshe huyu. Mungu anaweza akainua watu. Ndio kesi iliishia hapo. Mungu anaweza kukuinulia malaika usiowajua. Nataka nikwambie uko hapa na hujafanya makosa kuja kwenye ibada hii. Yaani kuja kwenye ibada hii leo, yaani utashangaa, haya ya. Utashangaa kuna vitu Mungu anaenda kukujibu. Pengine ulikuwa na Sali kwa watu, Mungu atakuinulia malaika, kunguru, mawe, watakutetea. Piga garagaza, hakuna mtu atakayeondoka bila kupokea zaidi, haipo. Haya. Kusudi la ujumbe huu ambao ni mfupi sana unahusianisha ushindi, ushindi wa kila mmoja aliyeko mahali hapa. Kwanza, ushindi wa namna gani? Ushindi wa nafasi yako katika Kristo Yesu, ili utakaposhinda uweze kuzaa matunda. Mungu anaangalia vitu vitatu: kuzaa, ushindi, kuzaa matunda. Na jambo la pili, kiwango chako cha yale maombi ya kupokea, sio maombi ya kuomba. Ukijua ya kwamba Mungu ana kusudi la wewe kuwa mshindi, na pia katika ushindi wako kuna nafasi ambayo ni nafasi yako ya kuleta matokeo, kuzaa matunda. Yaani tutakapoomba ni lazima kuwepo na jambo ambalo limetendeka au limefanyika juu yako liweze kuonekana. Hayo ndiyo matunda, kuzaa matunda. Maana yake wakati mwingine watu wanaomba kwa kupiga kelele, kusema maneno mengi, lakini hakuna matokeo. Mungu ni Mungu ambaye anatarajia kuona kile ambacho tumekiomba kinakuja kwetu, ili Mungu arudishiwe utukufu. Sio kuomba tu. Makanisa mengi hapa Tanzania nzima mpaka hapa Kahama wanazungumzia habari ya kufunga na kuomba, lakini hakuna mabadiliko kwenye maisha yao kiroho na kimwili. Tunataka tukikuombea ukawa na imani ya kupokea, upokee na kisha uanze kumzalia Mungu matunda. Kwa hiyo hiyo ndio nafasi yako kama mwana wa Mungu. Mungu hawezi kukupa nafasi ya kuokoka alafu ukaitumia vibaya, na inatarajia kiwango chako cha maombi ya kupokea. Kiwango, kuna nafasi, nafasi hiyo itazaa matunda, na matunda yake yanatarajia kiwango ulicho nacho leo kwa Mungu. Haleluya. Watu wengine wanasema wewe mbona una imani kubwa? Ni kweli. Kuna mtu mmoja saa 1:28 amenitumia message. Amekuwa leba, nafikiri sijui ni hapa, sielewi. Leba, njia imefunga, sijui wamemwambia mwambie huyu baba akuombee. Saa 1:28 kahangaika, uchungu hamna. Nikamwambia nisubiri kidogo, baadaye nikamwombea. Saa 6 kamili mtoto alikuwa tayari amejifungua, mtoto wa kiume. Ngoja nikwambie, kinachosababisha mtu ajibiwe haraka ni kile kiwango chake cha matarajio ya kupokea. Ukiwa kwenye shida, usitake vitu vingi, usipende kusikia maneno mengi na ushauri mwingi. Wewe uwe na expectation, matarajio ya kupokea, kwamba mimi Mungu hawezi kunipa ujauzito ambao hautafika miezi 10 na miezi 9 bila kuzaliwa. Hayo ni matarajio ya kupata mtoto. Kila kitu ambacho wewe unakiishi hapa ni lazima kisababishe maisha yako yawe na mabadiliko. Maombi tunayoomba lazima yasababishe mabadiliko ya kiimani, ya kiroho, ya kimaisha. Muombaji lazima aonekane kwamba ni muombaji pale ambapo anapokea kile ambacho anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama asipopata, huna sababu ya kuendelea kuomba kwa Mungu huyu. Na Mungu hawezi kutuwekea masharti ya kuomba kwamba lazima ufunge siku 3, siku 7 ili ujibiwe. Mimi nilikuwa mfungaji, kama ni hodari nilikuwa hodari. Unajua kufunga kavu kwa mwezi nilikuwa naweza kufunga siku 21 kwa mwezi. Kwa mwezi naweza kufunga siku 21. Na Mapokeo. Mungu alinifundisha tofauti. Nilipokaribia kufa, nikasema mwisho nitakufa. Nataka nimjue Mungu zaidi. Kuna wimbo nilikuwa naimba, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nizidi kuonyesha wengine wokovu wake. Haleluya. Ngoja nikwambie, maombi yenye nguvu ya kupokea ndiyo yatakayoleta majibu. Sio maneno mengi, sio mambo mengi, sio utaratibu mrefu, wala sio sheria nyingi. Kuokoka maana yake ni kuwekwa huru, mbali na mateso, mbali na maonevu ya ibilisi, mbali na maonevu ya watu. Ukishaokoka wewe flexible, utumike, Mungu akutumie, uende kama anavyotaka, usijibadilishe. Haleluya. Mungu hahitaji mbwembwe. Mungu hahitaji mbwembwe za aina yoyote. Mungu hahitaji wewe ujifanyefanye, ujibadilishe badilishe na sauti na mtembeo na mwendo. Mungu anachotaka kuona imani ya kupokea, ndiyo nguvu yako ya kupokea. Tunamwamini Mungu kiasi gani? Kama tutasema ugonjwa wowote kutoka mashariki iwe tauni, kama alivyosema kwenye Biblia hapa, haitakuja Tanzania. Wataendelea kutaja hao ambao wamo miongoni mwa watakao kufa. Kwa hiyo maanake ukiona kitu mtu anakisema kila siku, maana yake ndiyo maisha yake. Sisi hatutataja hayo magonjwa kila siku vinywani mwetu visije vikatuua. Umeshaelewa? Jambo la tatu, ukishapata nafasi yako katika Kristo Yesu, yaani wewe si mwana wa Mungu au mtoto wa Mungu na umemzalia Bwana matunda, na pia una kiwango chako cha imani ya kupokea, kinachofuata ni vikwazo vya majibu ya maombi yako. Uvijue kitu gani kinachoweza kusababisha mimi nisijibiwe maombi yako. Usipojua vikwazo, pia hata kama una imani au una nguvu ya kupokea maombi ya nguvu ya kupokea, unaweza usipokee. Lazima ujue vikwazo vyako ni nini. Ni lazima utofautishe kati ya imani ya kuomba na imani ya kupokea. Lazima utofautishe, ujue jinsi gani ya kujitegemea kimaombi. Kwa mfano hapa mimi ninaweza nikatangulia kuomba, ukasikia nikakwambia omba, chukua nafasi ya kuomba kitu mbele za Mungu unachokihitaji, ukasita ili usikie muombaji au anayekuombesha ndiye akuongoze. Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Je, kama wewe una Roho wa Mungu, kwa nini usiombe? Maana yake anayekuombea ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako. Ni lazima utegemee Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako, sio Roho Mtakatifu aliyeko ndani ya Mwemezi. Ujitegemee kimaombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukisema omba, usianze kukapua kapua macho unawaangalia watu. Nataka nizungumzie nafasi yako katika Kristo Yesu. Maana yake nini? Kuna mambo kadhaa ni kukaa ndani ya Kristo Yesu. Ndio nafasi yako kama mwana wa Mungu, kukaa ndani ya Kristo Yesu. Tunakaaje ndani ya Kristo Yesu? Biblia inasema mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo unakaaje ndani ya Kristo Yesu? Kwa kutembea umefunga mikono, kwa kuvaa majoho au kuvaa vilemba. Nimeona kuna mtumishi nilimwokoaga hapa akaenda huko, ameanzisha kanisa. Nimeona kwenye Facebook anawavalisha uniform waimbaji na vilemba, anawaita maaskari, wanatembea kama maaskari. Sijampigia simu, nimenyamaza tu, namsubiri aje kwenye kongamano aniambie aliyaona wapi kanisani humu watu watembee kama maaskari.
Tunapokaa ndani ya Kristo Yesu, ni lazima tukae katika neno la Mungu au neno la Mungu likae ndani yetu. Jambo la tatu linalosababisha nafasi yako linasema, omba utakalo utapewa. Omba utakalo utafanyaje? Wangapi wako tayari kuomba utakalo wapewe? Wako wangapi? Wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, Yesu anatofautisha au anafananisha yeye akiwa mzabibu, sisi ni matawi yake. Maana yake nini? Yeye akiwa mzabibu, sisi tukawa matawi yake. Pasipo mzabibu tawi haliwezi kukaa mahali popote. Ni kweli sio kweli? Wewe kama unatarajia kupokea lakini hujakaa kwenye mzabibu wenyewe ambao unabeba matawi, maana yake tawi haliwezi kuzaa. Majibu yako ya kupokea mambo zaidi hayawezi kuwepo mpaka uwe ndani ya Kristo Yesu, mpaka umejaa neno la Mungu ili uweze kuomba utakalo. Biblia inasema pasipo yeye hatuwezi kufanya jambo lolote. Ni kweli sio kweli? Hata hivi sio nguvu ya ugali, ni nguvu za Mungu zilizoko ndani yako zilizokusababisha ufike hapa. Pamoja na kwamba Yesu alikuwa anazungumzia habari ya kuzaa matunda, utagundua pia maneno ambayo yamezungumzwa kwenye maandiko yanayofuata ambayo tutayasoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yesu anazungumzia habari ya maombi. Kwa upande mwingine, kuna uhusiano kati ya kuzaa matunda na kujibiwa maombi. Kama unaomba alafu hujibiwi, kwa nini watu wengi hawajibiwi maombi yao? Ni kwa sababu hawakai kwenye chanzo. Chanzo ni Yesu, neno lake na maombi tunayoomba tutakayo kwa imani ndio yanaweza kusababisha mtu ajibiwe. Kama wewe hujui uko kwenye chanzo gani kinachoweza kukupa majibu. Kwa mfano, mtu ukienda kwenye nyumba ya Mungu alafu usimjue huyo Mungu ambaye unamwendea, ambaye unatakiwa uamini, uombe kwake ili akujibu, sio rahisi ukapokea, lazima umjue. Nilifundisha habari ya nguvu ya madhabahu inayotoa majibu kwa watu walioko kwenye madhabahu hiyo, waliojipanda na kujitoa sadaka au dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima umjue Mungu uliyekuja kumuomba. Ndio maana tunatangulia kwanza kuwafundisha waamini ili waweze kujua kwamba ni Mungu yupi ambaye tutakwenda kumwendea ili atujibu. Tusome Injili ya Yohana sura ya 16. Injili ya Yohana sura ya 15. Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza na wa sita hadi wa sita. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ni kweli sio kweli? Ngoja nikuulize, tukiondoa kiti hapa, tuchukue mfano, tuondoe kiti, ukae wewe umechuchumaa wewe, unaweza? Unaweza. Kwa hiyo haiwezekani, sivyo? Pengine kuna muujiza unaweza ukaufanya. Nani Nini? Unapokalia kiti maana yake umetegemezwa, si ndio? Umefanyaje? Ehe. Tawi linategemezwa na lile shina. Lile shina likikatwa, maana yake tawi litanyauka. Na kuzaa kwa tawi ndiko kuna lipa uhalali kwa kukaa kwenye lile shina. Amesema tawi lisilozaa hukatwa, huondolewa na kutupwa motoni. Tawi linalozaa husafishwa ili liendelee kuzaa. Na leo tunatarajia kuona maombi yenye nguvu ya kupokea yasababishe Mungu afanye zaidi, atende zaidi, ajibu zaidi, ili aendelee kuwasafisha, muendelee kuonekana na kumpa Mungu utukufu. Sio mnakuja kuomba alafu baadaye mnakimbia. Kumbe watu wengi ni matapeli. Mimi nimehudumia watu wengi hapa, kumbe wengi ni matapeli. Mimi nilikuwa nafikiri tapeli ni yule anayekuja kukuibia simu, anayekuja kukutapeli pesa. Kumbe na Mungu wao wanamtapeliga wengi. Wao wanataka waje wakae kwenye mzabibu, alafu wazae, alafu wale matunda wenyewe. Umeona shida ilivyo? Mungu anatarajia kuona wewe unakaa kwenye zabibu ili aje akusafishe uendelee kuzaa zaidi. Ndio maana Mungu anataka akupe zaidi. Wangapi wako tayari kupokea zaidi? Wangapi? Kweli Mungu anaangalia ndani ya mioyo. Kama mnakuja kumsanifu, kumfanyia usanii, atafanyaje? Atakata. Tulichora pale zabibu. Angalia tawi hili lina matunda mangapi? Mangapi? Lile lina matunda sijui 7, sijui manane. Manane. Hili lina matunda mangapi? Si mengi. Si unaona lilivyotambaa mpaka huko. Hilo limeenda, lakini ikifika kule mbele katu watakata. Litafanyaje? Sasa Mungu anataka maombi yanayojibiwa, mtu atambue nafasi yake. Wewe unajua nafasi yako? Ndio kiti hicho umepewa. Hicho kitu ulichokalia ndio nafasi uliyopewa, na majibu yako yatatokana na nafasi yako uliyokaa, kwa kujua kwamba mimi nimekalia nini? Mkristo asipojua nafasi yake sio rahisi, hata kama ataomba. Unajua sisi tulikuwa waombaji, nikwambie, tulikuwa waombaji wa taifa, sio watu wa zoni. Yaani yakiitishwa maombi Afrika nzima na Mwemezi yumo, sikujibiwa. Tulikuwa tunakwenda kwa mapokeo, theolojia, vitu vingi ambavyo tulijichanganya. Tulidhani kwa sababu tunafunga na kuomba, tunajua neno la Mungu, tumesomea mambo ya theolojia, tunaweza tukambadilisha Mungu kulingana na mahitaji tulionayo. Mungu hawezi kubadilishwa na maombi yako. Wewe ndio unatakiwa ubadilishwe na maombi, ili mradi ujue nafasi yako. Tunaenda kwenye sehemu ya pili, kiwango. Kiwango cha maombi utakayoyaomba wewe. Yesu alipowatuma wanafunzi wake kwenda kwenye huduma, aliwaambia waende wakaombee watu, wakaponye watu, wakatakase wakoma, wafufue wafu. Na mambo mengine yalikuwa ni magumu kwenye huduma yao. Kuna mahali walienda, wagonjwa wengine hawakufunguliwa, hawakupona. Japo Yesu aliwatuma na akawapa mamlaka juu ya pepo, lakini kuna vitu vingine viliwashinda. Walimuuliza kwa nini mambo mengine yalishindikana au yaligoma. Yesu aliwajibu akawaambia, mambo mengine hayawezekani bila kufunga na kuomba. Sasa hapa ndio kuna shida hapa, ile kufunga na kuomba. Kwa mfano, unaenda kwenye eneo lenye wachawi, unaenda kama wewe umefunga, si umefundishwa kufunga? Tumboni hamna chakula, hujanywa, Mwili hauna nguvu ya kutembea, kwa sababu tukiwa umefunga sio rahisi ukatembea mwendo mrefu, utakolapsi, utazimia, si ndio? Unaenda kwenye eneo hilo la wachawi, unafika sasa na vinguvu vyako vya kimwili na akili zako kwamba wewe unaenda kufunga wachawi. Baba, katika jina la Yesu nafunga wachawi, kwa kuwa Mungu ananiona mimi nilivyofunga tatu kavu. Watakubilibua, utakufa. Kinachotakiwa ni kuchukua mamlaka ya Yesu aliyokupa uitumie kufunga ulimwengu mwingine unaotawala wale wachawi, unaowapa nguvu wale wachawi, unaofunga ule ulimwengu wa giza. Usifunge tumbo, funga vitu vilivyoko nje visiingie huko. Yesu aliposema haiwezekani, mambo mengine haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Ni kufunga vitu vilivyoko kwenye ulimwengu mwingine vinavyoweza kuja kuathiri huduma yako, kazi yako, maisha yako, afya yako. Ukishavizuia hivyo, hata kama ukitaka kujitiisha au kuudhiri mwili, unaweza ukauambia mwili, leo sasa sikupi starehe, sinywi, sili, nataka uyafanye mapenzi ya Mungu. Lakini hujaambiwa sasa wewe kila siku ni kufunga, kufunga, kufunga. Mimi humu kuna watu wengine huwa wananibishiaga na mimi nawasubiri wafe. Wanaonibishia waendelee kufunga, wakifa siji kwenye msiba wao. Ngoja nikwambie, kama mimi ninakwambia hivi, funga mawazo, funga maneno, funga macho yako. Wewe unasema mimi nitafunga tumbo. Funga tumbo. Ukiugua vidonda vya tumbo usije mbele hapa kuniambia niombee. Funga vitu vilivyoko nje, mkamate yule mfalme anayetawala ule ulimwengu unaowatesa wale watu, kisha ndipo unapoweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, waombaji anapokuja anasema, kwa mamlaka ya jina la Yesu nimekuja maeneo haya, mfalme anayemiliki anga hii, mfalme anayetawala watu hawa, ninamkamata na mfunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maneno tu, unatumia maneno kuzungumza na ulimwengu mwingine. Ule ulimwengu mwingine utaangalia nguvu iliyoko ndani, mamlaka iliyoko ndani na jinsi unavyoweza kuitumia. Na ulimwengu wa roho unajua kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu au mtoto wa Mungu, ana neno lake. Na anachokiogopa shetani na mamlaka zingine ni neno la Mungu lililoko ndani mwako. Alafu cha tatu, kile unachokijua shetani huwa anakiogopa zaidi kuliko kile usichokijua. Kile usichokijua ukitumia kushambulia, na watu wengi wanashambulia kwa sababu hawajui. Ndio maana ukuta makanisa ni dhaifu, wachungaji ni dhaifu. Akisimama kuhubiri anafundisha historia ya Biblia. Huwezi kumbadilisha mtu kwa historia ya Biblia. Unazungumzia habari za wakoma waliotakaswa na Yesu, itawasaidia nini watu walioko hapa ambao wanahitaji kufunguliwa na Mungu aweze kuwapa zaidi ili wapokee zaidi? Sio historia. Maombi yanayoleta majibu ya kupokea zaidi ni watu kuwa na imani wakiwa ndani ya Kristo Yesu na neno lake linakaa ndani yao, na wana matarajio kwa Mungu kwamba Mungu tunayemuomba tunamjua. Mtu unayemjua unamwendea kwa confidence. Haleluya. Huwezi kumwendea mtu usiyemjua kwa confidence. Lazima uwe unasema huyu mtu ananijua, na nikienda kumwambia jambo naamini kwamba atani. Lazima ujiamini kwamba unamjua Baba. Sikiliza, kiwango chako cha maombi yako ni kujua ni jinsi gani ya kuomba, kufunga. Na mimi nitafundisha sana habari watu wasifunge chakula, wale, lakini wafunge mawazo. Shetani sio shetani katika mwili wala hayupo, ni mawazo ya shetani ndio anayemtengeneza nani? Shetani. Ukisoma Biblia vizuri, Biblia inasema nyoka Sababu ya kutokujua. Kutokujua ni silaha mbaya ambayo shetani huitumia kwa mwamini asiyejua Mungu ni nani na neno la Mungu linasema nini katika mazingira yapi. Tunapotumia neno la Mungu tunalitumia kulingana na mazingira na nyakati zilizopo. Hauwezi ukawa unatumia neno la Mungu mahali ambapo hapastahili, unawaaminisha watu kitu ambacho hakipo. Ukianza kuzungumzia habari za wana wa Israeli waliokuwa wanafunga, ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, Biblia inaposema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, ndipo nitakapowasikia na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Mungu anaposema kujinyenyekeza, kuomba na kutafuta uso wa Mungu, hajasema wasile. Ukisoma vitabu mahali ambapo walitangaza mbiu za kufunga, kwamba mfalme akatangaza mbiu za kufunga, kipindi kile walifunga kwa sababu neema haikuwepo. Yesu alikuwa bado hajaja. Kuna mahali Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema mbona wanafunzi wa Yohana wanafunga, sisi mbona hatufungi? Akawaambia, watafungaje akiwepo bwana harusi? Ukiwa shereheni unaweza ukafunga kwenye sherehe. Nikuulize wewe, hata msibani unakula. Je, kwenye sherehe unafanyaje? Umani uli tena unatafuta na sahani wewe mbele mbele, alafu unamwangalia mgawaji, unanicha ili akuwekee kitu. Akiwepo bwana harusi hakuna kujitesa. Yesu yupo katikati yetu. Leo tunajitesa kama nani? Sisi hatuhitaji kuteseka, ila tunatakiwa kuyafanya mapenzi yake. Ndipo Mungu atujibu. Ukifanya mapenzi yake, Mungu atakujibu. Mungu angalie vile vituko tunavyovifanya, tunadhani kwamba ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapata picha ya kwamba kuna kiwango fulani cha maombi ambayo yanahitajika kwa mwana wa Mungu ambacho anaweza akakiomba na kinaweza kikakuvusha kwenye hatua fulani ambayo wewe hukutarajia. Ukifikia hiyo hatua, inahitaji gia nyingine ya maombi ya kiwango cha hali ya juu zaidi ili uweze kuvuka kwenye hatua nyingine zaidi. Nani aliwahi kuendesha gari hapa? Nani aliwahi kuendesha gari? Boda boda? Gari, pikipiki? Si unawekaga gia? Kwa nini unabadilisha gia? Kwa nini unabadilisha gia? Ili kuna gia ya mteremko, kuna gia ya mpando, kuna gia ya tambarare. Sawa sawa. Si kila maombi unayoyaomba yanaweza yakalingana. Unaomba kulingana na kiwango ulicho nacho. Ukifika mahali unahitajika gia nyingine ya kukupeleka kwenye hatua ya juu zaidi kwenye kuomba. Sijui kama mmeelewa. Aya, ya. Hamjaelewa. Tunaweza kuomba tukaanza kuomba pole pole. Tunaanza kuomba pole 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 pole. Baadaye sasa tunabadilisha maombi. Tunapofika kwenye vita vya kiroho kunahitajika gia. Sisi hatubembelezagi. Tunapofanya vita vya kiroho tunapiga fire, ndio gia nyingine. Tunapoomba maombi, pengine mtu anataka kupokea kitu ambacho alikuwa anakihitaji, ameomba yeye ameshindikana. Tunapofika kwenye maombi tunaomba wote kama tunahitaji kubeba mimba. Baba, ngoja nikwambie, hapa wakina mama wanaotaka kuzaa wapo, si ndio? Sisi wengine tumeshazaa, lakini tunaweza tukabeba uchungu wa mtu huyo mmoja ili aweze kuvuka. Ni lazima sisi wote tumuombee. Tunapoomba tubebe mimba wote, maana yake ule uchungu wa kubebeshwa mimba utaingia kwa yule mtu mwenye uhitaji, kwa sababu kuna gia nyingine tumeweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, sisi zamani tulikuwa tunaita mtu.
Mbele. Anasimama, wote mnamnyoshea mikono. Kwa nini asipokee? Kwa nini asipokee? Wote tunamuombea, wote tunatabiri juu yake, wote. Kwa nini asipokee? Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na bidii inatakiwa diligence. Kunahitajika kitu kinaitwa persistence, kudumu katika kuomba. Biblia inasema tudumu katika kuomba. Bidii, diligence au persistence, maana yake kudumu kwenye kuomba. Usiombe mambo yale yale. Unapoweka gia, maana yake maombi yanabadilika na wewe unabadilika katika ulimwengu wa roho. Nimefundisha juu ya sala ya Bwana. Nani alisikia? Mlikuwepo? Ilikuwa Jumanne. Jumanne na jana nilifundisha sala ya Wakatoliki. Ukienda kwa nini tusimtukuze Mungu wakati tunaomba? Angalia wanavyoomba viongozi, wewe sikiliza. Akija rais wanavyoanza kujipanga, maneno mazuri ya sifa, wanamuinua, wanamtukuza. Anasema hilo sasa waziri utashughulika nalo. Sasa kama rais mwanadamu tu anaweza kuinuliwa na hapa hapa akaleta majibu, kwa nini usimuinue Mungu? Sisi hapa tunaenda mbele za Mungu, tunakunja uso, Baba katika jina la Yesu. Hayo sio maombi, ni uchuro huo, najichulia. Inua Mungu, tukuza Mungu hapa. Hayo ndio mapenzi yake. Mwambie juu ya tatizo hili, naamini hapa leo siondoki nalo, utasa huu siondoki nao, njaa hii ambayo imezidi siondoki nayo, naliacha huko kwenye viti. Viti vikae na njaa, ndio maana vinalalaga peke yake, vinapigwa chuo. Viachie matatizo hivyo viti. Kiambie hicho kiti kibaki na matatizo yako, kibaki na utasa wako. Toa mashaka ulionayo juu ya Mungu, muinue Mungu, mwambie Mungu katika ukuu wako na matatizo nilio ni madogo mno. Watu wabaya wanaoniinukia kwenye maisha yangu ni wadogo mno. Njaa nilizonazo leo nimezisahau. Mateso, matusi yanayotukanwa na yaacha hapa kwenye kiti yako. Yatafute watu wengine ambao hawana nafasi ya Mungu. Hebu mwambie Mungu, mapenzi yako yatimie, mapenzi yako yatendeke, ufalme wako uje hapa duniani kama mbinguni, maana ukija ufalme wako utashughulika na mambo yangu. Jina lako likiinuliwa kupitia kile ninachokiomba leo, kupitia matatizo nilionayo leo, jina lako Mungu litatakaswa, litatukuzwa mbinguni na duniani. Watesi wangu waliokuwa wananicheka, waliokuwa wananikandamiza, waliokuwa wananisimanga, watakuinulia kinywa, watakutukuza Mungu juu ya yale matendo makuu uliyofanya. Ukuu wako Mungu ni wa ajabu na matendo yako ni ya kushangaza. Ninaamini ninapotoka kwenye ukumbi huu hakuna kitu chochote nitakachoenda nacho kilichokuwa kikinitesa, na kiacha hapa hapa, utasa na uacha hapa hapa, magonjwa nayaacha hapa hapa, njaa naziacha hapa hapa, umaskini na uacha hapa hapa, uoga, mashaka nayaacha hapa Asante Mungu kwa kuwa walisikia asubuhi, mchana na jioni mahitaji yao, machozi yao, vilio vyao, misiba yao, wale maadui wanaowafuatilia asubuhi, mchana na usiku, wapigwe upofu, waanguke na wapotee njia. Jina lako Mungu lizidi kutukuzwa, na hatimaye siku moja waseme yuko Mungu ndani ya mtu huyu, na ana roho wa Mungu ndani ya mtu huyu. Na wasikie sauti za mjitisho, na wasikie sauti za miungurumo kama simba zikiwatisha. Maadui zako waanguke kama wale Washami waliokimbia wale wakoma wanne. Yeyote yule anayekufuatia kwenye maisha yako asikie mungurumo wa magari na majeshi, mungurumo wa magari na majeshi na farasi na vifaru. Baba, katika jina la Yesu, kila adui aliyeniinukia, kila adui aliyeinukia huduma hii, kila adui aliyeinukia Divine Radio, kila adui aliyeinukia mshirika mwana wa Mungu aliyeko mahali hapa, asikie mungurumo wa magari. Maana Mungu wetu atishwi, ababaishwi, maana anatarajia kuona ushindi, na ushindi huo utazaa matunda. Tutakuzalia matunda Mungu, tutakurudishia utukufu Mungu. Ingawa wabaya wanainuka, ingawa watu wabaya wanakemei juu ya imani yetu, juu yako Mungu, tunataka kuona matendo makuu kwenye maisha yetu. Litukuzwe jina lako, jina lako litakaswe, jina lako liinuliwe katika Tanzania, Kahama, anga na Mungu, tutembee katika uwepo wako, maana